Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, tuko live bwana kutoka Sinza kwenye birthday party ya Mr. Mwanya, lakini kikubwa tuko na mtu mwenye kodi zake mjini bwana, wanamuita Sodox. Mambo vipi?
Mambo vipi kaka?
Sima ndugu yangu. Kwanza kitambo ndugu yangu, kitambo sana. Moja ya vitu ambavyo
Nipe kofia yangu mpuze.
hii tulikuwa tunahitaji. Hii tulikuwa tunahitaji. Tulikuwa tunahitaji.
Acha kofia yangu.
Sawa. Kijana mwenye crown yake mjini kwenye upande wa comedian akiwa na ndugu mwenye mavazi yake mjini. Kwanza leo ni birthday ya ndugu yenu Mr. Mwanya. Sodox huyu hapa mzee wa mavazi, lakini ndugu yetu kabisa wa nguvu leo moja kusupport hili. Hebu tuizungumzie birthday ya ndugu yako kwanza.
Tumekuja kucelebrate tu, ndugu yetu amezaliwa. Yeah, tunachomkumbusha tu ni kwamba anasherehekea amezaliwa, lakini anajua anapunguza siku za kuishi. Tulia.
Endelea.
Tulia wasipuze wewe. Anapunguza siku za kuishi. Kwa hiyo yeye afurahi kwamba ameongeza siku ya kuishi. Sawa, lakini vile vile afurahi kwamba amepunguza siku. Kama alipangiwa miaka 100 amebakiza 99, si ndio?
Sijui.
Yeah, sijui hata mimi. Lakini kweli ni kwamba nilikuwa nimejaa kofia yangu jamani. Acha za dogs.
Ndaro. Mimi nataka nizungumzie hapa.
Malizana nao.
Tunaona game ya masuala yenu ya comedy imekuwa kubwa sana na mazingira sasa hivi watu wanasema mnaupiga mwingi. Yaani sasa hivi mnapiga nyingi sana.
Wanaendesha magari wanasema vipia
Mimi nataka nifahamu kuna ukweli wowote kwenye hili kwamba mnaupiga mwingi kwenye swala la hela?
Hela tunapata. Uongo zambi, hela tunapata ndugu yangu. Na tunaziona kabisa. Sababu ukisema mtu apate hela, haya mafanikio anayopata na hela anazitoa wapi? Kwa hiyo sasa tuko game sasa hivi na hela sana. Tofauti na zamani.
na wanawake pia mnapata.
Kabisa ni vitu vya msingi. Si ndio hela zenyewe hizo? Ya hela ipo.
Ndaro, mimi nataka nikazie hapa. Kumekuwa na ile watu kujiproud sana kwenye kumiliki pesa. Tumeona ndugu yetu Aklamu alizungumza kwamba anamiliki B4. Tumeona sasa hivi serikali imeenda imemkamata. Ulikuwa unashauri nini kwenye kutafuta trend kwenye vitu vya kutaja hela au vitu mnavyomiliki ni sahihi?
Sio sahihi. Kama tulimwambia yule. Tangu anaongea vitu kama tulimwambia, hivi vitu vitakukosti bwana.
Wote close.
Yeah, nakwambia vitu vitakukosti kwa sababu wewe unaweza kujitangaza kwamba una hela, ukatoka hapa serikali ikachukulia serious kwamba una hizo bini. Sasa mtu anaweza kuwa na hela lakini sio bini. Bini wanachukuliaje bro? Yeah, yeye alienda mbali zaidi kiasi kwamba serikali ikaanza kuamini huenda sio chukulia masiala, kumbe ni kweli, ikabidi wamkamate. Na sio kwamba alimkamata kwa sababu ya jisifa na B4. No, walijaribu kufuatilia kazi zake ambazo wanasema zamuingizia B4, wakaja kugundua kumbe anazifanya kinyume na maelekezo ambayo alipewa. Na tukio ile video kabla ya kuipandisha, aipeleke sijui bodi ya filamu ikague nini, akafanya hivyo vitu. Kwa hiyo agundua anapata hela bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo ni hela ambazo hazijulikani kiserikali, si ndio? Yeah.
Hajaongea kitu chochote cha uongo huyu kunisema mimi. Maana niko hapa nisikilize. Endelea baba. Achelewe kunisema vibaya.
Sasa mbona unakuja tushike kwa mkono mzuri, tushike na
Kwa hiyo bana ndio hivyo bana. Jamani nilimkosti hivyo.
Ndaro, kwa kumalizia, Sodox huyu hapa tunaona ni kijana ambaye anapambana sana kwenye upande wa mavazi, nadhani watu wengi wamemwamini.
hela.
Kamvisha Steve, hebu Steve ambia amekuvishaje?
Simama sasa hapo.
Ametoka China. Ama kweli ukatoka Ulaya. Sodoxi, alafu wewe ukuwepo. Unajua mimi ni mteja wako mzuri, hichi kiatu ninunua kwako hichi.
Yes,
Alexander nini? McQueen.
ulinisumbua siku ile.
Sawa. We eti utoe maraki, alafu simwambie bosi.
Mtoto wa kiume.
Milioni uliko
Mtoto wa kiume anajisifia amevaa Alexander McQueen.
ya bei.
Sio king, sio king.
Kameanza matusi. Kameanza matusi. Twende ndani pamekuwa patamu huko. Tuondokeni.
Anakimbia na kofia yake ule sore.
Sawa, Sodox, tumeona hapo umeonyesha love na vijana wengi ambao sasa hivi wanafuatiliwa sana na wote wana appreciate kazi zako unazofanya.
Yeah.
Hii inakuonyesha nini na ana neno gani Sodox la kuzungumza kwenye hichi ambacho tunakiona pia?
Ya, nilikuwa na love tu na kila mmoja kwa sababu wameanza, yani niseme kama kipindi wanaanza kukua, mimi asilimia kubwa nimewasapoti, wanakuja kipindi wapo kwenye cheka tu, yani hata kama hawana walikuwa wanakuja wanavaa hivyo nini. Unajua sio kwa comedian tu, mimi nimesapoti wanamuziki karibia wote, wewe unawajua karibia wote. Yani ndio maana support yangu inaonekana na show love sana, hata wanikute wapi hawezi kunipita kwa sababu kama unavyojua. Yeah.
Sawa, mimi Sodox nataka tuzungumzie ile ambalo sasa hivi ni la moto sana. Tunafahamu Director Nishi alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye upande wa video.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.